Habari kubwa asubuhi hii hapa tunaambiwa kwamba viongozi wa Afrika wametia saini takribani mikataba 50 pamoja na Korea Kusini. Takribani makubaliano na mikataba 50 imetiwa saini wakati wa mkutano wa kwanza wa kilele wa Korea Kusini pamoja na viongozi kutoka nchi 48 za Afrika ili kushirikiana katika masuala yanayohusu madini, nishati pamoja na utengenezaji wa bidhaa. Wizara ya Viwanda ya Korea Kusini imesema siku ya jana. Kampuni ya Korea Kusini ya Hon Corps ilitia saini mkataba wa kusambaza transformer za umeme nchini Msumbiji zenye thamani ya dola milioni 30, wizara imesema katika taarifa yake. Wizara ya Viwanda pia imetia saini makubaliano ya kushirikiana katika madini muhimu pamoja na Madagascar pamoja na Tanzania ili kupata vifaa kwa ajili ya viwanda kama vile beti, alisema katika taarifa hiyo. Makubaliano hayo 47 na mataifa 23 ya Afrika yalifanywa wakati wa mkutano huo, huku nchi hiyo ya nne kwa ukubwa wa kiuchumi katika bara la Asia ikinuia kupata soko kubwa la nje katika bara la Afrika. Pamoja na uwezo wake mkubwa, Afrika bado inachangia asilimia 1 mpaka 2 tu ya biashara ya uwekezaji wa Korea Kusini. Rais wa Korea Kusini aliambia mkutano huo kwamba viongozi karibia 200 wa kisiasa pamoja na viwanda kutoka katika nchi za Afrika pamoja na Korea Kusini kwamba matumaini yangu ni kwamba ushirikiano wa rasilimali wenye manufaa kwa pande zote utapanuliwa. Rais huyo ameahidi siku ya jana kwamba Korea Kusini itaongeza msaada wa maendeleo kwa Afrika hadi dola karibia bilioni 10 katika kipindi cha miaka 6 ijayo, na kusema kwamba itatoa dola bilioni 14 katika ufadhili wa mauzo ya nje ili kukuza biashara pamoja na uwekezaji kwa makampuni ya Korea Kusini katika bara la Afrika. Na nchini India tunaambiwa kwamba Modi kulazimika kushirikisha upinzani katika serikali kufuata uchaguzi mkuu. Muungano wa kisiasa unaoongozwa na waziri mkuu wa India Modi umeshinda viti vichache kwenye bunge, lakini changamoto kubwa kutoka kwa upinzani imepungua kwa kiasi kikubwa ukubwa wa chama chake na kuashiria kupungua kwa umaarufu wake baada ya muongo mmoja madarakani. Chama cha Modi cha BJP pamoja na washirika wake kilipata viti 294 kati ya 543 vilivyokuwa vikishindaniwa katika baraza la chini la bunge. Katika ujumbe wake katika mtandao wa X, Modi amesema kwamba watu wameweka imani yao katika NDA kwa mara ya tatu mfululizo na kwamba hilo si jambo la kawaida katika historia ya India. Aliwahakikishia wananchi kwamba ataendelea kupiga kazi vizuri iliyofanywa katika muongo mmoja uliopita ili kuendelea kutimiza matarajio yao. NDA ni muungano wa kitaifa wa kidemokrasia unaoongozwa na BJP, lakini katika kile kinachoonekana kama ni kupungua kwa umaarufu kwa kiasi kikubwa kwa kiongozi huyo wa India ambaye ametawala nchi hiyo akiwa na umaarufu mkubwa katika muongo mmoja uliopita. BJP haikuweza kupata wingi wa kura ikiwa peke yake. Chama kilishinda viti 240, pungufu ya viti 272 vinavyohitajika kwa wingi wa kura zilizohesabiwa hadi siku ya Jumanne jioni, hivyo idadi ndogo kulinganishwa na viti 303 ambavyo ilivishinda katika uchaguzi uliopita wa mwaka wa 2019. Na kule Afrika Kusini, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa pia katika mambo ya uchaguzi hayo hayo, chama cha ANC kuunda serikali ya umoja wa vyama vidogo vya kisiasa. Chama tawala cha Afrika Kusini cha ANC kinategemea kuunda serikali ya umoja wa kimataifa wa vyama mbalimbali vya kisiasa nchini humo baada ya kushindwa kupata wingi wa kutosha ya kuweza kutawala peke yake baada ya uchaguzi. Msemaji wa chama hicho amewaambia waandishi wa habari kuwa chama hicho kimekuwa kikizungumza na vyama vitano vya kisiasa. Amesisitiza kwamba Rais Cyril Ramaphosa ambaye pia ni kiongozi wa chama cha ANC atasalia kwenye wadhifa huo. Amesema Ramaphosa ameongoza chama cha ANC cha Afrika Kusini vizuri sana na kwamba hawatamuhusisha mtu yeyote aliye na mawazo kuingia katika muungano wao na kwa masharti kwamba wamuondoe Rais Cyril Ramaphosa. Ikilinganishwa na matokeo ya uchaguzi yaliyopita, matokeo ya wiki iliyopita yanaonyesha kupungua Kwa uungwaji mkono wa chama hicho. Fikile Mbalula, katibu mkuu wa chama hicho, amesema pamoja na kuwa na kuna mambo kadhaa yamechangia kupungua kwa uungwaji mkono, matokeo hayo yanatuma ujumbe wa wazi kabisa kwa ANC na wangependa kuwahakikishia wananchi wa Afrika Kusini kwamba wamewasikia. Katika siku chache zijazo, chama hicho kitakuwa na majadiliano katika chama na pamoja na vyama vingine na wadau kuhusu namna bora ya kuanzisha serikali za kitaifa na za majimbo zinazoaksi matakwa ya wananchi na zinazoweza kupeleka nchi mbele. ANC imesema kwamba imejaribu kufikia chama kipya cha MK cha rais wa zamani Jacob Zuma kwa mazungumzo, lakini hakijapata majibu chanya. Zuma ni kiongozi wa zamani wa ANC ambaye alikihama chama hicho na kumkosoa vikali rais wa sasa Cyril Ramaphosa. Ingawa ANC inafanya majadiliano ya vyama vingine katika jaribio la kuunda serikali ya Umoja wa Mataifa na muungano rasmi, imesema hilo sio chaguo pekee. Chama cha Zuma ambacho kimepata asilimia 14.6 ya kura zote kimekataa matokeo ya uchaguzi na kutishia kususia bunge. Pia imesema kwamba haitaunga mkono serikali inaongozwa na ANC ikiwa Ramaphosa ataendelea kushirikia usukani. Tayari chama cha kilibali cha DA kimesema kwamba hakitajiunga na serikali ambayo itawakilishwa pia na Umkhonto wa Sizwe. Chama cha ANC kimeiongoza Afrika Kusini tangu rais wa kwanza mweusi wa Afrika Kusini Nelson Mandela alipoingia madarakani kupitia uchaguzi wa mwaka 1994 ulioashiria mwisho wa ubaguzi wa rangi, lakini wapiga kura waliadhibu wakati huu wa umasikini unaendelea na ukosefu wa ajira, uhalifu uliokithiri, rushwa pamoja na ukataji wa umeme wa mara kwa mara. Mafuriko yaliyosababishwa na mvua kubwa pamoja na upepo mkali katika pwani ya mashariki mwa Afrika Kusini yamesababisha vifo takribani vya watu 22. Kwa mujibu wa msemaji wa manispaa ya Nelson Mandela Bay, anasema watu 11 walifariki katika jimbo la Eastern Cape. Zaidi ya watu karibia 2000 wamehamishwa kutoka Nelson Mandela Bay, hasa wale wanaoishi kwenye mitaa ya mabanda ya manispaa. Mamlaka katika eneo hilo imetoa ombi la misaada ya nguo, chakula pamoja na mablanketi. Serikali katika mkoa huo wa KwaZulu Natal pia imesema watu 11 wamefariki ndani na karibu na mji wa bandari wa Durban, huku ikitangaza hali ya hatari katika eneo hilo. Taarifa ya serikali hiyo imesema kwamba watu 55 walipata majeraha madogo madogo hadi ya wastani na kwa sasa wanatibiwa hospitalini. Wamehamishwa kutoka Nelson Mandela Bay, hasa wale wanaoishi kwenye mitaa ya mabanda ya manispaa. Mamlaka katika eneo hilo imetoa ombi la misaada ya nguo, chakula pamoja na mablanketi. Serikali katika mkoa huo wa KwaZulu Natal pia imesema watu 11 wamefariki ndani na karibu na mji wa bandari wa Durban, huku ikitangaza hali ya hatari katika eneo hilo. Taarifa ya serikali hiyo imesema kwamba watu 55 walipata majeraha madogo madogo hadi ya wastani na kwa sasa wanatibiwa hospitalini.